Damka na magazeti na Mkatavi TV.
29 Novemba, mpenzi mtazamaji, tunakutana tena hapa katika dawati letu kama kawaida kila siku napokusogezea vichwa vya habari mpenzi mtazamaji, ambavyo vimejitokeza hapa nchini Tanzania katika magazeti yetu pendwa kabisa mpenzi mtazamaji, kama kawaida leo hii hapa ni tarehe 20 na ngapi? 29 ni siku ya Alhamisi, mwezi wa 11 kama kawaida mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja, na kabla hatujaanza kuletea vichwa hivyo vya habari, mimi nikukumbushe tu kuweza kusubscribe channel yetu hii hapa. Kama bado hujafanya hivyo, basi fanya hivyo. Kuna neno zuri hapa ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu ili hapo neno, na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea haya hapa magazeti kila siku asubuhi sana na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa. Hii channel mpenzi mtazamaji, ni asubuhi na mapema unakuwa unapokea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini Tanzania. Mimi sasa nisipoteze muda, nianze na gazeti hili hapa la Fahari Yetu. Fahari Yetu anakuambia Gullah Dewji afunguka ufisadi wa trilioni 7 wa Tira, ukurasa wa 3. Unaweza kuikuta hii hapo habari katika nakwambia more insurance hiyo. Pia nakwambia Mbeki ampongeza JPM kuzuia utoroshaji wa fedha. Anakwambia asisitiza Magufuli ni rais wa mfano Afrika kwa kukomesha wezi afu na wezi, rushwa, biashara haramu. Pia amesema juhudi zinazofanywa na Tanzania zina umuhimu mkubwa kufanywa na nchi nyingine. Waziri mkuu ashtukia ufisadi mradi wa maji Nyang'hwale. Ukurasa wa 7 unaweza kuikuta hii hapo habari. Gazeti la Fahari Yetu katika kurasa zake za nyuma wanakwambia Simba yararua Mbabane Swallows 4-1, JKU watandikwa 4-0 na Al Hilal ya Sudani ligi mabingwa Afrika. Pia nakwambia Baraka Yusufu apelekwa kwa mkopo Namungo FC. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Fahari Yetu katika kurasa zake za mbele pamoja na nyuma. Pichani huyu hapa ni babake Mo Dewji. Sasa huyu ni Gullah Dewji, anakwambia amefunguka ufisadi wa trilioni 7. Haya, twende katika gazeti jingine, ili hapa gazeti la Jamvi la Habari. Wenyewe anakuambia watu 16 waliofariki kwa ajali ya moto wazikwa Tarime. Anakuambia mageuzi ya kimiundo kufanyika shule za jumuiya ya wazazi. Anakwambia hatima dhamana ya Mbowe kujulikana leo. Anakwambia wizara yatoa ufafanuzi wanaopata mimba shuleni. Pia anakuambia kazi inaendelea. Anakwambia hakuna utani katika ujenzi wa reli ya kisasa. Anakwambia mahitaji yote muhimu kwa wakandarasi, washauri, wafanyakazi, wadau wote wa mradi yanapatikana kwa wakati. Anakwambia mataruma yanayotumika kubeba reli yanatengenezwa hapa hapa nchini katika kiwanda cha Soga na kingine kinatengeneza Kilosa. Anakwambia makarasha ya kupasua korosho nani kokoto, viwanda vimejengwa na kuleta ufanisi wa mradi huo. Unaweza kusoma hiyo habari kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili. Anakwambia this is Simba. Kama kawaida. Jamvi la Habari kwa jumla kuligeuza, anakuambia this is Simba, anakuambia Baraka Yusufu atolewa kwa mkopo. Kama unavyojua Simba wamewatandika 4. Anakuambia Nasoro, anakuambia wanaomba Sonso waje mezani. Anakuambia Zahera wanayanga kuweni watulivu. Wanakuambia Mourinho pia azua balaa Old Trafford. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wa nyuma na mbele hapa kama linavyoonekana hivyo, mpenzi mtazamaji, twende katika gazeti jingine, gazeti hili hapa la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi katika ile makala yao maalum wanakuambia ndege iliyotekwa mwaka 1982 kushinikiza Mwalimu Nyerere kujiuzuru, na kuambia wadau washauri jinsi ya kuwezesha wabanguaji wa korosho nchini. Pia nakwambia hapa wanasheria wamchambua jaji kutumia simu rufaa ya Mbowe. Anakwambia hatima waliochangia kwa hiari mifuko ya hifadhi za jamii. Pia anakwambia BOT Azifungia benki tano maarufu kuuza na kununua dola. Haya, anakuambia ukaribu wa Magufuli Lowassa wafikirisha wadau. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapa habari, na pichani hapa anaonekana huyu hapa Freeman Mbowe pamoja na huyu hapa Esther Matiko wakiingia mahakamani. Haya, katika ukurasa wa nyuma wanakuambia mrithi wa Kapombe huyu hapa, anakuambia chama aibeba Simba Sport Club. Wananchi katika kurasa zake za nyuma hizi hapo pamoja na mbele. Twende katika gazeti hili hapa la Rai. Gazeti la Rai wanakuambia waziri wa Kikwete afunguka, aeleza ugumu wa waziri. Mawaziri wengi hawajui kukusanya mapato, wanajua kutumia tu. Anakuambia Lembeli, nasikitika tunakosa 2.3 trilioni za uhifadhi ni endelevu. Za uhifadhi endelevu. Pia anakuambia uchaguzi wa ndani Chadema mwakani. Rai katika ukurasa wa nyuma nakuambia rekodi ya Emery kumlaza mapema Pochettino. Pia nakuambia Azam, Yanga, Simba zinahitaji nini soko la usajili. Gazeti la Rai hapo unaweza kuingia katika ukurasa huu hapa wa 5, wanakuambia ukaisoma hii hapo habari vizuri. Twende mpenzi mtazamaji katika gazeti jingine hili hapa la Tanzanite. Tanzanite wanakuambia majanga tena, Mbowe Matiko warudi Segerea. Anakuambia Mbeki Magufuli ni rais wa mfano wa Afrika. Anakuambia mpongeza kukabiliana na utoroshaji wa fedha nje ya nchi. Norway kuipa Tanzania bilioni 127 za miradi ya maendeleo. Serikali yafafanua makosa ya kumtoa mwanafunzi shuleni. Pia nakwambia Majaliwa atoa tamko waliohusika ubadhirifu wa bilioni 3 Nyang'hwale. Tanzanite kwa nyuma wanakuambia Simba hii jifanye unajikuna, yaitandika Mbabane Swallows 4-1 ligi ya mabingwa. Pia nakwambia Yanga yaita mashabiki kujionea maajabu. Simba Sport Club yaitangaza mbadala wa Kapombe. Watangaza mbadala wa Kapombe. Tanzanite yapo. Twende katika gazeti jingine hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wenyewe wanatuambiaje leo? Wanatuambia Lukuvi aziwashia moto taasisi za ardhi, Magufuli ateta na Thabo Mbeki, Simba kama yote. Wanakuambia JPM ahaha kumrejesha Lowassa CCM, adai 30, asema anachokifanya sasa ni kumchonganisha na Chadema. Jaji aita mafaili kesi ya Mbowe kwa simu, hatima yao kujulikana kesho. Ukurasa wa nyuma wanakuambia mchungaji wa Ambaruti atoa ya moyoni, nakwambia ni vita ya mchawi mweusi pamoja na Mwinyi, huyo ni Zahera. Pia nakwambia Simba kama yote kilichotokea muulize Triple C Boko pamoja na Kagere. Ukurasa wa nyuma pamoja na mbele inapatikana hii hapo habari. Twende sasa katika gazeti jingine ili hapa la Uhuru. Gazeti la Uhuru wanakuambia mjadala kanuni mpya mafao waitega tukta, anakuambia ukimya wao waibua maswali kibao, wamo pia CWT pamoja na Tuje. Pia anakuambia Mbeki amvulia kofia Magufuli, vita ya ufisadi, anakuambia ukatili mtupu, ndugu wakimbia wagonjwa Moi. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Simba yaanza mapema kusaka mabilioni CAF. Vituko vya Jose Mourinho kama unavyoona hapo pichani. Unaweza kukamata gazeti hili hapo la Uhuru ukajionea vituko vya huyu hapo. Na sasa twende katika gazeti hapa jingine, naona ni gazeti jipya kabisa kwa mara ya kwanza, linaitwa La Jiji. La Jiji wenyewe wanakuambia serikali yaandaa mpango mkakati kupiga msasa wasaidizi wa kisheria nchini. Wanakuambia hapa Chadema watakiwa kujitathmini. Haya, kwa nyuma hapa wanakuambia maofisa wa jeshi wapongezwa kwa juhudi za kukomboa wananchi. Uwekezaji miradi jijini Dodoma wawachanganya wajumbe wa Alati. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta katika gazeti hili hapa jipya kabisa la Jiji, la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Haya, twende katika michezo, tunakutana na Mwana Sport hapa mbele kabisa. Wanatuambia nini Mwana Sport? Anakuambia beki Kisiki Simba hatua kwa hatua na mkwara, anakuambia kumekucha, Mo ainogesha Simba ya Afrika, Boko atakata. Kwa nyuma wanakuambia habari mpya, Neymar abakiza miezi 7 tu PSG.
Huyo ni mwana spoti. Twende katika gazeti jingine la michezo, ni gazeti la Bingwa. Gazeti la Bingwa wao wanakwambia Ronaldo amtoa jasho Messi, anakwambia Lavalava tamani tena busu, anakwambia Kagere Chama wafanya walichoagizwa na Mo, anakwambia waiongoza Simba kuichapa Mbabane 4-1, Boko atupia Jean Gani amtumia salamu, amtumia salamu Aussems. Pia anakwambia hapa Yanga vibe kama lote Taifa, anakwambia wawa chanzo beki mpya kutua Simba. Haya, kwa nyuma wanakwambia Solari akana kuwa na bifu la Isco. Pia anakwambia Kazeka, anakwambia Ronaldo amtoa jasho Messi kwa rekodi nyingine UEFA. Mpenzi mtazamaji, hilo gazeti la Bingwa ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Nikushukuru kwa kuweza kukaa na mimi muda wote na asante sana kwa kuitazama Mkatavi TV. Tukutane kesho mapema kama kawaida.